BMG PamojaDaima.
Mama Rhobi ni mwanamke shupavu, mpambanaji, ambaye ni muhanga wa ukeketaji. Kwa maana nilivyokeketwa, kwa kweli nilitokwa damu nyingi, japo nilikataa kabisa, nilitokwa damu nyingi na nilipoteza fahamu kwa masaa 4 mpaka 5. Hali iliyopelekea kilio katika familia yetu na habari kuenea kijijini kwamba Rhobi amefariki. Lakini namshukuru Mungu alinirudisha duniani. Ndipo nilimsikia mama mmoja akisema amepoteza fahamu kwa muda mrefu, sijui kama akili yake itafanya kazi vizuri. Ndipo nilijua kumbe nilipoteza fahamu. Na kwa sababu nilipingana na mama yangu, sikupenda ukeketaji, niliponyanyua macho yangu nilimuona akiwa amejawa na machozi mengi katika uso wake, na huku amejifunga kanga akiwa amekaza tumbo lake, na ndugu zangu wengine wakiwa na kusononeka kukubwa. Nilimuuliza mama yangu, umeona? Akaniambia ndio. Je, utafanya hivi kwa wadogo zangu? Alisema hapana. Na tangu siku hiyo ninasema katika familia yetu hakukuwa na msisitizo wa watoto wa kike kukeketwa kama ilivyokuwa kwangu mimi Rhobi. Na kama kuna binti aliyekwenda kukeketwa ni kwa utashi wake, kwa sababu kulikuwa na hamasisho za kupewa zawadi na nini. Lakini nasema tangu siku ile ndipo alipozaliwa mwanaharakati ambaye kwa kweli sipendi kuona watoto wa kike wakikeketwa kama ilivyonitokea mimi binafsi. Na ndio maana nikaanzisha Nyumba Salama, kwa sababu katika kipindi kile nilikosa mtu wa kunisaidia. Pamoja na kwamba niliwaza nisaidiwe na shangazi, lakini yeye alifurahia kitendo cha ukeketaji. Nilikosa kabisa mtu. Na ninajua elimu inatolewa mashuleni, lakini kuna wazazi ambao bado kwa maslahi zao wanataka kuwakeketa mabinti zao kwa nguvu kwa sababu ya kuahidiwa kupewa ng'ombe ili ziweze kuwasaidia hali ya kiuchumi. Hiyo ni shida. Lakini Rhobi ni malkia wa nguvu. Nilipata tuzo ya malkia wa nguvu mwaka 2018 kupitia Clouds Media Group. Lakini pia nimepata tuzo kupitia UNFPA, Mkuki na WiLDAF katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini nimepata cheti cha recognition kupitia Majimaji Award ambayo imetolewa na Legal and Human Rights Center. Hii mimi Rhobi ni mwanaharakati na niko mstari wa mbele kama ambaye ame experience hii ukatili wa kijinsia wa ukeketaji. Ninasimama kuwakilisha wakina mama wengine. Ninajua kuna vitisho vikubwa, kuna vitisho unaonekana hufai na hupashi kuzungumzia swala hili. Lakini kinachoshangaza, kwa nini wakina baba na wazee wa mila wanasisitiza huu ukeketaji? Na sisi ndio wakina mama tunaoumia na hata kupoteza maisha ya watoto wetu. Hilo ni swala la kujiuliza sana. Umefika muda kama mama nimesimama na maombi haya rasmi nimewasilisha leo kwa rais wetu, kwa sababu ninaona ni vita kubwa ambayo inapungua na kuanza kufanywa kisirisiri, lakini haitaki kuisha mara moja. Na tunapoteza viongozi na watoto mbalimbali ambao wangekuwa viongozi wetu wa kesho. Mimi Rhobi nimezaliwa mkoa wa Mara. Nimekuwa nikiishi katika kijiji cha Kinyariri, wilaya ya Butiama. Nimesoma shule ya msingi Kinyariri na kuhitimu darasa la 7 katika shule ya msingi Magereza Kiabakari. Nilifaulu kuendelea na masomo ya sekondari, nikawa nimechaguliwa kwenda kusoma Maswa Girls Secondary School na kuanza form 1 kidato cha kwanza mwaka 1987. Nikahitimu kidato cha 4, nilipata posting 4, lakini mzazi wangu aliniambia uwezo wa kunisomesha zaidi ulikuwa kidogo, hivyo niliweza kwenda chuo cha ualimu, moja ya posting ambazo nilipata. Kwa maana kule mzazi hahitajiki kulipa karo katika kipindi kile, unasoma bure na mwisho wa mwezi unapewa kichele kidogo. Nilihitimu na nikapangiwa shule ya mazoezi Tarime kama chaguo langu la kwanza kufundisha. Na nilikuwa nikifanya vizuri, lakini baada ya pale siku 6 nilijiendeleza. Nilitamani kuendelea na masomo ya chuo kikuu kama nilivyokuwa nikipenda mzazi wangu anipeleke zaidi, lakini nilijiunga na masomo ya chuo kikuu Huria, nikasoma foundation course, nikafaulu vizuri na nikaendelea kusoma masomo ya kupata degree na nikasoma masomo ya utawala wa biashara na elimu.
Hivyo basi nina business administration with education na nika graduate vizuri na nikawa honored hiyo degree second upper.
Ngariba na elimu mimi ninayo, ni ujinga ujinga tu, ni ujaliwa. Wanavicha mangariba wote wenda wazimu. Tumepata habari mili yao wameijaza sumu, wanang'ang'ana kutupunguzia viungo vyetu.
Kwa majina naitwa Rhobi Samwel, ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania. Shirika hili lilianzishwa mwaka 2017 na lengo lake kubwa ni kupambana na kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii yetu ya Tanzania. Na kwa sasa makao makuu ya ofisi yetu yako Mugumu Serengeti, na tuna ofisi nyingine hapa katika wilaya ya Butiama, katika kituo chetu cha Nyumba Salama Butiama. Shughuli zinazofanywa na shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania, kwanza kabisa ni kutoa elimu katika jamii, tukitoa elimu kuelimisha madhara ya ukatili wa kijinsia, na hasa tukiangalia mila na desturi kandamizi ambazo zinamnyima mwanamke nafasi ya kufanya maendeleo ama kufikia ndoto zake. Na shughuli nyingine tunayoifanya ni kutoa hifadhi kupitia nyumba salama ambazo tumezianzisha, hifadhi ya muda kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Na katika nyumba hizi tunawapokea watoto au wakina mama wakiwa na kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Ya kwanza ni vipigo kwa wakina mama, yawezekana ikawa ni ukeketaji kwa mabinti, watoto waliofanyiwa vitendo vya kubakwa na kupata hifadhi hapa kwa kushirikiana na ofisi za dawati la jinsia na ofisi za ustawi. Wakati huo kesi zao zinaendelea kuchukua nafasi mahakamani. Lakini pia kuna kesi mbalimbali zingine za ukatili, ndoa za utotoni, watoto kusitishwa kutoendelea na masomo yao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kusaidia watoto hawa ama wakina mama kuhakikisha kwamba wamepata haki zao, na kama ni kesi basi kesi inachukua nafasi yake na haki inapatikana. Kazi nyingine tunayoifanya kama shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania ni kufanya uhamasishaji katika jamii kwa kutumia mbinu mbalimbali. Tunafikia mashule, tunakuwa na program za mashuleni, tunatoa mafunzo kwa walimu wanaosimamia klabu za kupinga ukatili wa kijinsia mashuleni. Lakini pia tunatumia teknolojia ya mapping ya kumap maeneo muhimu ambayo hasa na maeneo hatari kwa watoto wetu ambao wanakimbia ukeketaji. Lakini inatusaidia kufahamu ni jinsi gani ya kufikia vijiji mbalimbali kwa njia za mkato na njia rahisi ili kuweza kuokoa watoto ambao ama kuokoa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunashirikiana na serikali kupitia MTAKUWA kutoa elimu katika kamati za ulinzi wa mama na mtoto kuanzia ngazi ya wilaya mpaka katika ngazi za vijiji. Na hii tumekwisha kuifanya katika wilaya ya Serengeti, vijiji vyote tumevifikia na tumewapa mafunzo. Na katika zile kamati tumeweza kutoa kuwachagua wale wajumbe ambao ni 87 na kuwapatia simu za simu janja ili ziweze kuwasaidia kutoa taarifa za kesi za ukatili zinazotokea katika vijiji vyao. Wakati huo wakitoa taarifa inakuwa moja kwa moja inaenda katika ofisi ya ustawi na maendeleo ya jamii na pia ofisi za dawati la jinsia na sisi wenyewe, ili tuweze kufanya ufuatiliaji na kuwasaidia wahanga wa ukatili. Hizo ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya katika jamii yetu. Na niseme tangu tumeanza kufanya kazi hizi tuna mafanikio, na kwa kupitia Nyumba Salama tumeweza kufikia zaidi ya watoto 1500 ambao wamepata hifadhi na hawakuweza kukeketwa. Na kwa sababu tunawapokea watoto hawa, huwa tunakuwa baada ya ukeketaji kuisha ule msimu, tunajenga mahusiano baina ya wazazi na watoto wao, kwa sababu watoto wengine waliondoka kwa kutoroka nyumbani wakati wazazi wanaoandalia sherehe ya kuwakeketa, wengine waliondoka pasipo kuaga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mzazi mwingine amekasirika kwa sababu aliandaa kadi ya kualika watu kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe ya binti yake, na watu wamefika wakakuta binti hayupo. Kwa hiyo tunajenga mahusiano Kwamba kunakuwa na mahusiano mazuri kwa watoto hawa. Lakini pia tunayo fomu maalumu ambayo tumeitengeneza kwa kushirikiana na viongozi wetu, wadau wetu wa dawati la jinsia, ofisi ya ustawi, ambayo inasainishwa na wazazi, wanasaini waliokubali kuwapokea watoto wao, wakijikomiti kwamba hawatawafanyia ukatili tena na badala yake watawaendeleza watoto wao kielimu. Hayo ndio tunayoyafanya. Na katika upande wa elimu, kwa kweli tunasema katika wilaya ya Butiama tumefikia zaidi ya vijiji 14 ndani ya wilaya ya Butiama na mashule hivyo hivyo, sekondari pia hivyo hivyo. Na pia katika wilaya ya Serengeti tumeweza kufikia vijiji vyote pamoja na shule zote. Elimu hii tumeifikisha. Tumelenga jamii katika makundi mbalimbali, wakina mama, wakina baba, vijana wa kiume, vijana wa kike, wazee wa mila pia tumewafikia. Wote hao wanafahamu madhara ya ukeketaji, na sisi wakina mama wenyewe tunasimama tunasema, na tunaona jinsi gani watoto wetu wanavyohangaika wakikimbia swala hili la ukeketaji na ukatili wa kijinsia mwingine wa ndoa za utotoni, ambazo unakuta wazazi sana wanatanguliza maslahi zao na kuacha nyuma maslahi za mtoto. Hizo ndio shughuli tunazozifanya, lakini pia tumefikia kwa hiyo zaidi ya watu 23,000 tumekwisha kuwafikia na elimu hii wameipata.
Tumepata habari mili yao wameijaza sumu, wanang'ang'ana kutupunguzia viungo vyetu. Wamekosa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji.
Katika msimu huu wa ukeketaji wa mwaka 2020 2021, kwa kweli ni mwaka ambao umekuwa ni mgumu sana. Pamoja na kutoa elimu hii, ninaweza nikasema tumeona ukeketaji umefanyika. Umefanyika kwa vificho katika baadhi ya maeneo. Nimezunguka wilaya ya Serengeti, nimezunguka wilaya ya Butiama, nimezunguka wilaya ya Tarime. Katika wilaya ya Tarime nimeona pia ukeketaji umefanyika, wengine tena watoto wa kike kidogo umekuwa hadharani kiasi kwamba kana kwamba nikiuliza ndio hivyo, wengine wanasema tumeruhusiwa kufanya kitu hiki, lakini tunidanganya ili watu waitikie kufanya ukatili huo kwa watoto. Na tunavyofahamu katika mila na desturi za Kikurya, ukeketaji ni maandalizi ya ndoa kwa binti. Kwa hiyo binti huyu hata kama anasoma ni rahisi mchumba anapopatikana akaondolewa shuleni na akaolewa, au akashawishiwa na wazazi, olewa mtoto wetu, tupe ng'ombe zitusaidie katika kusovu maisha ya kiuchumi nyumbani, na akakubali, lakini anazimisha ndoto yake. Mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba naomba serikali tusaidie sana, kwa sababu sasa hivi sasa tunachohitaji ni uwajibikaji na matumizi ya sheria. Iwapo kuna watoto mabinti wa kike wanatembea, wanaonekana wamekeketwa na wamevaa vizuri hivi, wakamatwe, kuwepo na sheria. Hivyo ni viashiria kabisa vinavyoonyesha huyu binti amekeketwa. Pawepo na ukaguzi wa kiafya katika hospitali zetu ili kusaidia kupunguza vitendo hivi vya ukeketaji katika mkoa wetu wa Mara. Kwa kweli unazimisha ndoto za watoto sana. Lakini pia ombi langu kwa serikali, niombe kwamba serikali yetu iwe na mpango mkakati wa katika idara za afya kusaidia kufanya kutoa elimu kwanza kwa hao wakina mama wanapokuwa wajawazito, wanapokwenda kliniki, elimu tuendelee kuitoa, wataalamu waendelee kutoa kwa kina mama hawa, wakiwaeleza madhara ya ukeketaji na madhara ya kumzaa mtoto wa kike na kumkeketa. Lakini pia pawepo na ukaguzi wa kiafya kwa watoto hawa wanapopelekwa kliniki. Hii itapunguza sana swala hili la ukeketaji. Ninaweza nikasema katika kijiji cha Majimoto, mimi binafsi nimepata taarifa ambazo kwa kweli si nzuri. Kuna mtoto mdogo amekeketwa na amefariki. Alikuwa ni mtoto mchanga, hajafikisha umri wa miaka 5. Kwa kweli inasikitisha sana.
Ananitegemea mama nikifa atalia sana katika familia na mimi ni mama, japo mama yupo. Nikija kufa ufanani ataziba ngaliba nenda zako. Ngaliba na elimu mimi ninayo, ni ujinga ujinga tu ni ujaliwa. Bwana vicha mangariba yote dawazimu.
Lakini nipende kutoa shukurani kwa viongozi mbalimbali ambao wanatusaidia katika harakati hizi za mapambano dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia katika mkoa wangu wa Mara. Nishukuru viongozi wangu wa kimkoa wako pamoja nasi katika mapambano haya. RPC, ma OCD, Wakurugenzi, kwa kweli wanaonesha ushirikiano mkubwa sana. Mkuu wetu wa wilaya ya Serengeti wako tayari kabisa katika mapambano haya dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Naishukuru serikali kwa msaada mkubwa unaotoa, hasa katika maeneo tunapokwenda kutoa elimu vijijini, huwa tunashirikiana nao. Tunatoa kwa pamoja huduma katika vituo vyetu vya nyumba salama, ofisi za ustawi na viongozi wengine, tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa watoto wetu, tunatoa huduma nzuri kwa wahanga wanaopita katika nyumba salama zetu. Ninawashukuru sana. Pia ninashukuru serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo kwa nafasi hizo anazoguswa kwa kupata chochote cha chakula, huwa pia anatoa chakula katika nyumba zetu salama kama jinsi Mungu anavyombariki kupata. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwashukuru wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia kuhakikisha kwamba huduma ya chakula kwa watoto wetu inapatikana muda wote, huduma ya sabuni, huduma ya matibabu, huduma ya ushauri wa kisaikolojia na vitu vingine vinapatikana. Niwashukuru sana Canadian Embassy Tanzania, UNFPA Tanzania, niwashukuru Foko kutoka Ujerumani, niwashukuru ndugu zetu wa Four Seasons, niwashukuru Singita Gurumeti, niwashukuru Nomad Tanzania. Hawa wote ni wadau ambao kwa kweli wanatushika mkono. Niwashukuru vikundi mbalimbali na watu binafsi, wafanyakazi wanaoguswa na kuleta misaada yao katika vituo vyetu. Niwashukuru, namshukuru Profesa Magigi, yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba huduma na msaada wake anaotoa unawalenga watoto hawa, na kwamba ni ndoto yetu kwa pamoja kwamba siku moja watoto hawa watafikia ndoto zao. Tunao marubani, tunao mawaziri, tunao madaktari.
Jamii yote, wapenda wote, swala mbaya leo, ukeketaji, unyanyasaji, tupige vita jamaa, nyumba salama leo, wewe nguzo imara, malezi tupatayo, hakika si machache twajivunia, walimu wenye moyo maadili, hakika twayapata, Mwenyezi Mungu awajalie mema.
Wengine wanafika wenyewe katika vituo vyetu, wengine tunawapokea kupitia ofisi za dawati la jinsia ambao wanaripoti katika vituo, kwa sababu elimu inapotolewa mashuleni, vijijini, watoto wanaelekezwa kabisa. Wengine tunawapokea wanapopiga ile namba 116, wana zile namba zinatumwa kwa maafisa ustawi na tunawapokea kupitia ofisi hizo. Na wengine wanasaidiwa na wasamaria wema. Hivyo ndivyo tunavyowapata watoto katika vituo hivi, katika vituo hiki vya nyumba salama, hasa katika kesi za ukeketaji. Na katika kesi za ubakaji wanaletwa na maafisa wa dawati la jinsia, ofisi za ustawi, vipigo kwa wakina mama, ndoa za utotoni na kadhalika. Hivyo ndivyo tunavyowapokea watoto. Tunapopokea watoto hawa tunawapokea na kila mtoto tunamrejista, yani katika register zetu tulizonazo. Na pia tunataka kujua zaidi juu ya kile kilichomtokea na mtoto anaeleza. Lakini cha kwanza tunatoa ushauri wa kisaikolojia kwa watoto hawa na ushauri wa kisheria kwa watoto hawa au mhanga ambaye ni mama kama amepokelewa kwa kesi yake. Lakini pia tuna mafunzo mbalimbali yanayotolewa na nyumba zetu salama. Tuna mafunzo ambayo yanatolewa ya masomo mbalimbali kwa madarasa ambayo watoto wanasoma, kwa sababu hatupendi watoto wakae idle bila cha kufanya. Kwa hiyo tunakuwa tunao walimu ambao ni wazuri na wanawafundisha watoto wao. Wa shule ya msingi wanapata masomo la kwanza mpaka la saba, sekondari pia form 1 mpaka form 4. Tunao walimu wa sekondari na wa shule za msingi. Lakini pia tunayo masomo ya ufundi ambayo mafunzo ya ufundi yanayotolewa hapa. Ujasiriamali tunawafundisha kutengeneza vikapu, kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni. Hayo yote tunawajengea uwezo huo ili watoto hawa wafahamu, hasa kwa wale ambao wako nje ya shule sasa. Kwa hiyo wanapata mafunzo ya ufundi ili yaweze kuwasaidia siku watakayokuwa wametoka hapa. Na baada ya msimu wa ukeketaji kuisha, tunachokifanya ni kujenga mahusiano baina ya mzazi na watoto. Na kazi hii tunaifanya kwa kushirikiana na ofisi za dawati la jinsia, polisi, lakini pia ofisi za ustawi, maendeleo ya jamii na sisi watumishi wa Hope. Tunapokwenda kwa wazazi, tunaongea na wazazi kwa kina, tukiwaelewesha. Wazazi wengine wana hasira, tunaongea nao na kuwapa ushauri wa kisaikolojia. Wako wazazi wanaokubali kuwapokea watoto wao Na tunawakabidhi watoto wao kwa kuwapa fomu maalum ambayo inawasaidia na kututhibitishia kwamba mzazi amekubali na hatamfanyia ukeketaji mtoto wake wala ukatili wa aina yoyote, na badala yake atamsapoti kuendelea na masomo yake. Na kila baada ya miezi mitatu sisi tunafanya ufuatiliaji kuangalia, je, huyu mtoto anaendeleaje? Tunakwenda shuleni, tunaongea na walimu, na kisha tunarudi tunaongea na mtoto, tunaongea na mzazi. Kama kuna changamoto tunaitatua kule kule kwa wazazi. Lakini kuna wazazi wanaokataa kupokea watoto wao. Hao wanaokataa na kuonyesha misimamo yao, hao ndio ambao watoto wao hubaki katika vituo vyetu vya nyumba salama. Na watoto hao wanapobaki nyumba salama, kwa sababu huwezi kumkabidhi mtoto wakati wazazi hayuko tayari kumpokea, na mtoto anaonesha mashaka ya kupokelewa kwamba anaweza akafanyiwa kitu ambacho si kizuri kwake, tunambakisha kituoni, na kama huyu mtoto anasoma basi tunasaidia kuhakikisha kwamba anakwenda shule, kama ni shule ya msingi, ni shule ya sekondari, na kama amemaliza basi tunamuunganisha na masomo ya ufundi, masomo ya ujasiriamali, ushonaji, utengenezaji wa batiki, lakini pia mafunzo ya hotel management and hospitality, ambapo kwa kupitia wafadhili mbalimbali ambao wanatusapoti kuhakikisha watoto hawa tunawapeleka kozi hizo. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya katika nyumba salama. Lakini kila baada ya miezi mitatu tunapokwenda kufanya ufuatiliaji kwa watoto tuliowarudisha, lakini pia tunawatembelea wale wazazi ambao hawakukubali kupokea watoto wao. Tunaongea nao tena kuhakikisha kwamba wakubali ili siku moja wawapokee watoto wao. Na tunafanikiwa. Ninasema tunafanikiwa tunapojenga mahusiano, tunaporudi na kurudi tena. Saa zingine mzazi anasema sasa nimeelewa, naona na mimi nimeachana na hii mila na desturi ya ukeketaji, sasa sitamkeketa mtoto wangu. Hali ya ukeketaji mkoa wa Mara, tulivyoanza kutoa elimu, nasema kuna mabadiliko makubwa tulivyoanza na sasa. Mwanzoni hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa kweli ukeketaji ulikuwa unafanyika wazi na watoto wengi wanakeketwa, na wala ilikuwa sio rahisi mtoto kusema mimi sitaki ukeketaji, kwa sababu wanahamasishwa na kumotishwa, nitapewa pesa, nitapewa ng'ombe, nitapewa mbuzi, nikiuza nitanunua viatu, nitanunua nguo nzuri, nitashona kila kitu binti anachokitaka. Lakini nasema sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, na ndio maana tunatazama kuna watoto hapa ambao wamekimbia ukeketaji. Haya ni mabadiliko. Tunao ngariba waliodondosha vifaa vyao vya kukeketa chini na wamesimama imara, hawakeketi na wamejikomiti, hawatarudi kukeketa, na badala yake wanatusaidia kutoa elimu katika jamii na kusaidia kuokoa mabinti ambao wako katika hatari ya kukeketwa. Tuna vijana na wakina baba ambao wanatuahidi kuoa wanawake ambao hawajakeketwa. Hao ni chachu ya mabadiliko katika jamii na wanasaidia kuelimisha wanaume wengine madhara ya kuoa mwanamke ambaye amekeketwa na jinsi ambavyo anapata madhara ya kiafya pale wakati wa kujifungua na mambo mengine yanaweza kumtokea. Ombi langu lingine kwa serikali. Ombi la kwanza, ninaomba serikali yetu ihamasishe, ikubaliane na tohara salama na si tohara ya kienyeji, kwa sababu tohara ya kienyeji inahamasisha ukeketaji. Nilishuhudia ngariba wa kiume, watoto wa kiume walikuwa wamejipanga sehemu anataka kuwatahiri, na upande wa pili ndipo wanaweweka watoto wa kike. Alivyoangalia kwa upande wa pili kuona watoto wa kike ni wachache na upande wake kuna watoto wa kiume wengi, alikataa kuwatahiri wale watoto wa kiume. Akasema, ninawaomba wazazi muongeze idadi ya watoto wa kike, kwa maana hao ndio wake za hao vijana ambao ninakwenda kuwatahiri. Hivyo ninaiomba serikali yetu ihamasishe sana kuhusu tohara salama. Watoto wa kiume watahiriwe hospitali, na kule hospitali akiwa ni kijana mkubwa atapewa elimu juu ya madhara ya kuoa mwanamke aliyekeketwa. Hii itatusaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa hii swala la ukeketaji, kwa sababu tunaona pia vijana wengi wanaathirika. Tunawaona vijana wanakufa wengine kwa kutokwa na damu nyingi na hata wanatupwa huko. Lakini tunashuhudia, tunaona jinsi wanavyoteseka, damu zinavyovuja mabarabarani. Kwa kweli inasikitisha sana. Umefika muda wa mabadiliko. Tufanye vitu ambavyo vinaleta afya nzuri kwa vijana wetu na afya nzuri kwa watoto wetu wa kike. Mimi kama mwanamke ambaye ni mhanga wa ukeketaji, ninaomba ombi hili rasmi kwa Mheshimiwa Rais. Naomba upinge ukeketaji. Sauti yako ikisikika, nina imani utapunguza ukeketaji kwa 95% kama ambavyo ulisema kuhusu hizi mifuko ya plastiki. Na sasa hivi hatuna mfuko wa plastiki, Mheshimiwa Rais. Tuna mifuko ambayo imeidhinishwa na yenye kuleta urafiki na mazingira yetu. Asante.
Taasisi za dini, dawati la jinsia, daima mwaungana na serikali.
Dunia kuwa nyumba salama jamii yote. Leo itawasi ukeketaji, hakika una madhara.
BMG pamoja daima.